Katika mazoezi haya ya yoga mwaka huu 2025 ambao hufanyika kila Juni 21 ulimwenguni kote.
Nimejifunza vitu viwili vya msingi. Jambo la kwanza, nimejifunza umuhimu wa mazoezi katika kufanya viungo vya mwili vilegea na kufanya kazi inavyotakiwa. Jambo la pili, nimejifunza kuhusu umuhimu wa kutafakari, kwa kizungu anaita meditation, kutafakari na kuondoa mawazo potofu kichwani na msongo wa mawazo. Kwa hiyo nimefahamu kupitia haya mazoezi, kwanza watu wanakuwa wamekaa katika mazingira ambayo hayana msongo wa mawazo, lakini pia wanapata muda wa kujitafakari.
Suggestion to Tanzanian, they are fit, they should be fit.
Ushauri wangu kwa Watanzania ni kwamba wao ni wenye afya njema, wanapaswa kuendelea kuwa na afya njema, wajitahidi kuwa na afya bora.
Tanzania also in the field of sports and yoga.
Na kauli mbiu ya mwaka huu ni dunia moja, afya moja. Kutoka hapa katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, mimi ni Isa Ndokeji wa ITV.